A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, watukufu watazamaji wa KTV TZ Online, niko nanyi tena, naitwa Muhammad Suleiman katika hii program muhimu sana inaitwa Kalima ya Ijumaa kupitia KTV TZ Online, na unaweza ukapata faida kwa mambo mengi ambayo hukutegemea kwamba yanaweza yakakusaidia wewe, japo ni mukhtasar au kwa ufupi, unapata jambo ambalo baadaye unaweza ukalitanua kimawazo na ukaweza kulisambaza kwa wengine. Ni jambo la kheri tu. Vipindi vyetu vilivyopita tuliweza kusikia mada mbalimbali tofauti, na leo mada ambayo tunayo ni muhimu, ni mada inahusiana na kuwatii wazazi wawili. Alhamdulillah, kila mmoja anajijua kwamba amezaliwa, na mada kila mmoja amezaliwa, basi maana yake kwamba lazima afahamu kwamba uzazi unaendelea. Yeye anaweza akapata watoto ila akhiri saa, mpaka Mwenyezi Mungu atakaposema sasa uzazi umekwisha. Kwa hiyo na siku za kuishi tena kwa wanadamu wote zimekwisha, lakini hii hali ingali ikiendelea na lazima tukubali. Ndugu zangu mnaotuangalia saa hizi, ni kwamba katika hali halisi ya maisha ya mwanadamu katika kuishi, na anajijua kwamba yeye amezaliwa, basi bila shaka wapo waliomzaa, na hawa huwa ni baba na mama. Baba na mama wamepewa dhamana ya mtoto wao kukaa naye kwa kumlea vizuri tu na kumpatia mahitaji yake yote yanayostahiki. Unapofika wakati wa kujitegemea, atajitegemea. Kwa hiyo atakuwa na fikra ya kumfikiri mama au kumfikiri baba pale watakapokuwa wamekuwa watu wazima, au yeye amekuwa na uwezo mzuri zaidi wa kuweza kuwasaidia wazazi wake. Je, nini faida ya kuwasikiliza wazazi? Wazazi ni watu muhimu kwako. Una kipindi ambacho wewe tokea udogo wako wamebeba majukumu mengi sana ambayo wewe huyawezi kwa hali moja na nyingine. Wazazi wana wajibu ambao wamepewa wajibu huu, na wanaweza ukaugawa katika mafungu matatu. Wanaweza wakaugawa katika fungu la kwanza, wakaugawa na fungu la pili na fungu la tatu, likiwemo kila fungu likiwa na miaka 7 tofauti, hadi unapofika miaka 21 sasa wazazi wakasema wao wamekumta mikono kwamba sasa ni zamu yako kujitegemea, au tukutendee hisani tu katika mambo yaliyobakia, lakini mtakuwa mmeshafanya kazi kubwa ambayo wewe hukutegemea kwamba kazi hiyo ungeimudu wewe mwenyewe kuifanya. Sasa mada yetu inazungumzia kwa nini tuwatii. Tuwatii kwa maana tunahitaji tunapokuwa wadogo. Tuwatii kwa maana kwamba wametenda ihsani kwetu. Tuwatii kwa maana kwamba wao ndo source au chanzo au sababu ya sisi kuwepo. Sababu kuu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba yeye ndiye aliyetuumba wote. Lakini kama tunavyoambiwa kullu shay'in bisabab, hata chakula utakapokula, Mwenyezi Mungu ndiye kaleta riziki ile mule, lakini unaipika, sababu ya kwamba iweze kulika ni wewe. Na vingine moja kwa moja katuumbia au katuoteshea, na ukakuta kwamba unaweza ukala kutoka katika tunda bila ya kukipika, lakini umefanya sababu yake, uende ukakipate, uende ukakichume au ukakiokote kilipo, na ukikaa nyumbani pengine kisikujie katika sura ambayo umetegemea. Kwa hiyo sababu zinapatikana katika hali kama hiyo. Kwa hiyo na mtoto kuwepo kwake sababu yake ni wazee wake. Kwa hiyo hili ni jambo la mwanzo kulikumbuka kwamba mimi ni sababu. Na hii sababu inakuja kutokana na kwamba kuna na fungamano ambazo zimekuwa na asili. Fungamano hizi ni zipi? Ni zile fungamano za kindoa ambazo baba na mama wanapokuwa wameshaoana, basi wanaweza wakabarikiwa au kujaliwa kupata wewe mwana ambaye tunakuzungumza. Na mwana wewe lazima ufahamu kwamba hata wazee wako nao na wao waliwasikiliza wazazi wao wakafikia hapa walipo, wakawa zamu yao, na wanakupata na wewe, na wewe utafika zamu yako utawapata na wako. Huo ndio utaratibu ambao unakwenda ulimwengu tokea asili mpaka leo hii. Sasa je, wazazi kuwatendea mema nini ni maana yake? Kwanza ni amri yake Mwenyezi Mungu anaposema katika Qur'ani, atiu Allah wa atiu rasul wa bil walidaini ihsanan. Yeye mtini kwanza, Mwenyezi Mungu asema mtini mia kwanza, kisha mtini na mtume, alafu tena na wazazi wawili mwatendee ihsani, mwatendee wema. Mwenyezi Mungu anajua kwamba walikuchukua katika sura mbalimbali. Ukija kwa mama peke yake, ukija kumtazama mama namna alivyobeba tumbo kwa muda wa miezi 9, akakuweka wewe katika tumbo lake, na Mwenyezi Mungu akamhifadhi kwa hifadhi yake katika viza tofauti vya tumbo, mpaka ukaweza ukapatikana, ukanusurika kwa nusra yake Mwenyezi Mungu, na ukatoka katika kiwiliwili chake, ukawa sasa anakulea katika mikono yake, na ukawa unanyonya kupitia kifuani kwake, na ukawa anakuangalia kwa baridi na joto na homa na wakati wa nafuu, akakuengaenga mpaka ukafikia wakati sasa unajimudu. Sasa hili ni jambo la msingi, kwanza ulielewe hivyo kabla ya kuanza kutoa ndaro, kabla ya kuwa mkali, kabla ya kuwa mbishi, kabla ya kuwatenga na kuvunja ule wema ambao walikutendea. Wangapi katika vijana wa leo ambao wanafikiri wazazi katika sura kama hizo? Utakuta ni vigumu mno, kwa sababu kila kijana anasahau kule anakotoka kutokana na nguvu na kifua chake, husahau yale ambayo yanampasa ayafanye kwa ajili ya wazazi wake, kwa maana anakopesha. Kwa lugha nyingine, hakopeshi ile ihsani, bali anakopesha wema ambao anautegemea kesho, na yeye akipata watoto, watoto wale wamlipe, kwa sababu Mtume anatufundisha, anasema kama tudinu tudanu, kama utakavyotenda ndivyo utakavyotendewa. Kwa hiyo je, wangapi wanazingatia swali hili? Na tukisema watoto, sio lazima ni watoto wadogo pekee, lakini hata umri wangu mimi kama nina wazazi wangu, basi bado mimi ni mtoto mbele ya wazazi wangu, natakiwa niwatendee ihsani. Kwa nini mimi ninakula ninashiba? Kwa nini mimi nina wasta wa kuwa na vyombo vya kupanda nikatembea? Kwa nini nina nyumba nzuri nakaa, lakini wazee wangu siwatii, wazee wangu siwajali, wazee wangu nimewatupa, wazee wangu wanaadhirika mbele za watu? Na tupo watu namna hiyo tulotawanyika katika maeneo mbalimbali ya dunia. Hivi ninavyozungumzia, pengine Europa wapo huko ndugu zetu mnaotusikiza kwa Kiswahili sasa hivi, wapo ambao wamewasahau wazazi wao, tena wao wapo Ulaya na wanapata nafasi nzuri sana, wako Amerika, wako Scandinavia, wapo mnapata nafasi nzuri tu za kuangalia wazazi. Kwa nini hamchukui kutoka kwa wenzenu ambao hawataki wazee wao wapate dhiki hata kidogo? Ni kuwatendea ihsani, wamekufikisha hapo ulipofika wao kwa nguvu zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wazee kuwatii kuna mengi sana. Ikiwa alikulea katika njia ya umaskini, kakulea. Ikiwa kakulea katika njia ya utajiri na kipato ukatononoka, kakulea. Ikiwa kakulea kielimu, kakuelea. Ikiwa kakuengaenga tu upate usalama wako, basi kakulea. Unatakiwa licha mzee tu, yule ambaye ni mlezi tu, kakulea tu, basi umtendee ihsani. Sikwambii mzee ambaye alichukua mimba miezi 9, sikwambii baba ambaye amekuwa machumi yake anatafuta kwa ajili yako wewe, afya yako na afya ya mama yako katika kipindi cha miezi 9, na mpaka unafikia pahala kuzaliwa ukasema sasa unamsahau mzee. Ndugu yangu, ni sehemu ya kwanza tunamzungumzia au tunazungumzia hisani za wazee, lakini tuna mambo mengi sana tutazungumzia ya vituko ambavyo vilifanyika, waliofanyiwa wazee mbali mbali, wakafikia pahala wazee wale ama wakatoa kalima mbaya kwa mtoto, au wazee wale wakatoa kalima nzuri kwa mtoto aliowafanyia mazuri, na mafanikio yakapatikana kwa aliyotoa kalima nzuri, aliyopewa kalima nzuri, na maafa yakampata yule ambaye alipewa kalima mbaya. Jamii pia ikamsononeka au ikamchambua vibaya kijana ambaye alitenga wazazi wake au asiwasikilize wazazi wake. Kwa hiyo ndugu zangu, kipindi hiki cha Kalima ya Ijumaa muhimu kwako sana, muhimu sana kwako, na utaweza kusikia visa mbalimbali ambavyo tutakuletea katika KTV TZ Online. Huko tunakokwenda KTV TZ Online haitaacha kitu, itakuchambulia kila kitu, utafahamu jambo moja moja, na kama ni mja wa kurudi utarudi katika mstari ili uweze kupata sirata almustaqim, ufike kwa Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa ni mtu safi. Lakini hapa hapa duniani uweze kutengeneza mazingira ambayo yatakusaidia wewe, yatasaidia na ndugu zako. Chukua ujumbe huu upeleke kwa wengine na uambie nimeupata kutoka KTV TZ Online, na wapo kwa kila siku ya Ijumaa wakati huu ambapo mnatusikiliza. Ndugu yenu Mohamed Suleiman nasema asanteni na kwaherini.